Chupa ya Away kali ni Harmonize. Issue ni kwamba watu wamemiss Harmonize, sio Marioo. Issue ni kwamba watu wamemiss Harmonize, sio Marioo.
We.
Yaani mtu ni chwa. Hata mimi chwa napeleka mbele na mwangalia mwamba. Au mimi sielewi huku.
Kwa hii ngoma bila Harmonize isingeenda hii.
Nimekuambia hivi, sio ngoma bila Harmonize. Sasa hivi Bongo Flava ni Harmonize. Ukitaka ngoma yako iende viral, mshirikishe Tembo.
Ah bwana wewe.
Nakuchana hivyo. Kuna wasanii kibao wametoa ngoma hapa katikati. Kuna ngoma ile Shiba. Sasa Diamond kafanya nini? Mapozi. Mapozi nyimbo ya kwake. Ah, tuongee ukweli. Diamond kafanya nini sasa? Nyimbo ya kwake ile. Nyimbo sana, nyimbo ya Mr Blue ile. Au umiza kichwa wewe kama wewe. Mafansi wanataka uumize kichwa, utoe kitu kipya, madini mapya. Sasa yule Mwambino mwaka umeanza tu yuko na Mapozi.
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli. Oe bana, ukitaka vitu vizuri kufuatilia mambo yote yanayotokea kwenye habari katika nchi yetu, lakini pia kwenye mziki na sehemu zingine tofauti tofauti, basi usiache kufuatilia PTV. Hapo unapata kila kitu, unapata burudani, unapata wasanii wakali kama sisi hapa, au sio? Yeah, usiache kusubscribe na kuifuatilia PTV baby. Sembo.
Hivi Marioo ameachia video yake na Harmonize Away.
Yeah, nimeona video nimependa. Kwanza nimependa idea, story. Nimependa Harmonize jinsi gani. Unajua Harmonize na Marioo utasema mtu na ndugu wenu. Yaani Harmonize kazi za Marioo huwa anapambana sana. Anafanya kitu kizuri sana. Nimependa bonge la video. Ukichukua Made It, ukisikiliza au ukiangalia, ukachukua Away video ukaangalia kichupa chake, ukachukua kichupa cha Ibra, unajua kabisa muziki upo Konde Gang. Yes.
Wewe video iko fresh kabisa.
Ukichukua I Made It video, ukachukua Away video, ukachukua hii nyimbo ya Ibra video, unajua kabisa muziki umebaki mikononi salama mwa Harmonize Konde Gang. Sio kwa unafiki, lazima tuongee ukweli. Afrika Mashariki na Kati hamna msanii bora, hamna msanii anayejua kuandika, hamna msanii anayejua kupeleka muziki duniani kama Harmonize. Lazima tuongee ukweli. Sawa. Hapa katikati zimetoka video nyingi, nyimbo nyingi, si ndio?
Moja wapo.
Mimi sitaki kutaja brand za watu. Kuna nyimbo nyingi zimetoka hapa. Lakini Harmonize ambaye alionekana msanii ambaye hatapepea kitambo ndio ambaye anawasumbua. Harmonize ndio msanii ambaye anawatia heka heka kwenye hili jiji. Harmonize ndio msanii ambaye anatafutwa na anasikilizwa kila time, kila sekunde. Mabando ya watu yanaisha kwenye simu kwa sababu ya Harmonize.
Mabando.
Wewe unafahamu swala hilo?
Sifahamu.
Yaani mtu anaweka bando la 2000 anaenda kwa Harmonize. Kimefanyika nini leo? Amefanya nini? Posho Queen kafanya nini? Ametoa nyimbo gani? Kivideo gani kimetoka? Yaani watu tuna shauku, yani wenyewe wanasema shauku. Yaani muda wote yani.
Palilia ugali kazi.
Umeelewa sijui? Sio kupalilia ugali, tunaongea ukweli. Sasa Diamond kafanya nini? Mapozi. Mapozi nyimbo ya kwake. Ah, tuongee ukweli. Diamond kafanya nini sasa? Nyimbo ya kwake ile. Nyimbo sana, nyimbo ya Mr Blue ile. Au umiza kichwa wewe kama wewe. Mafansi wanataka uumize kichwa, utoe kitu kipya, madini mapya. Leo Ding'ano ataongea nini? Sio tuongee vitu vya nyuma vya kila siku. No. Wanataka kukuona unaendelea, unapanda mbele, una move mbele. Sawa? Sasa yule Mwambino mwaka umeanza tu yuko na Mapozi. Oya, ukimshirikisha Tembo nyimbo yako, ukimweka Tembo kwenye video, kwenye audio, umeisha. Ila kikubwa unafaidika sababu watu watakufuatilia sana kwa sababu ya Makonde. Lakini ukimshirikisha umeisha. Harmonize ndo alivyo. Kwa magoma magoma yenu haya. Ya haya magoma ya Insta, ya TikTok, anakuvuruga vizuri kabisa.
Away ni ngoma ya TikTok ama ya Instagram?
Away. Away ngoma dunia.
Ngoma ya dunia hii.
Nimekuwa magoma magoma yenu hayo.
Siku zote Marioo akifanya ngoma na Harmonize anakuaga anajiamini sana, anakuwa na uhakika.
Si anajua yuko na familia? Anajua hapa niko na familia. Unajua ukishakuwa na familia una wasiwasi. Kila kitu, everything. Kwa hiyo anajua akiwa na Harmonize anafanya kitu gani. Kwanza anajiamini, pili anajua hapa ni familia. Anakuwa na amani, anakuwa na confidence zote kwa sababu ni mwanawe wa faida yote. Toka naogopa. Naogopa mpaka kesho. Nyimbo kubwa. Uongo. Away nyimbo kubwa. Hebu anga naogopa mimi.
Ile naogopa.
Msikize Tembo mule au Harmonize.
Analalamika mle ndani.
Anapanda, anashuka, anapanda, anashuka, anakaa level. Anapanda, anashuka, anakaa level. Sikiza Away. Anapanda, oya, yule mjinga na melody ndugu yangu. Anapanda, anashuka, anapanda, anashuka, anaenda kati. Sio wewe unabaki na nyimbo yako. Sasa mpaka unamaliza nyimbo.
Sasa nani huyo sasa anafanya hivyo?
Wewe wajui hao? Wajui hao?
Kuna wasanii wanaimba hivyo?
Ah. Yaani Harmonize kama Alikiba. Akifika hapa ana relax yani. Msiba ukitoka huko biashara imeisha. Lakini kuna wasanii wakifika kwenye mic, baba mpaka hiyo ngoma itoke mwezi mmoja.
We, wazee wa kuweka baa mbili baa tatu wanaenda kupumzika.
Wewe hujui? Madini hamna, wanawaza vitu vingi. Unawaza mapenzi, unawaza bia, unawaza bar, klabu. Utaandika muziki mzuri wewe? Huwezi kuandika muziki mzuri. Ukipigwa simu kidogo umepokea. Kuna simu zingine peleka pembeni, unafanya nywi, unaweka kule, unaendelea na madini.
Simu imeita.
Sio kila simu unapokea, simu zingine mieusho tu, gundu tu. Wewe ukiwa umekaa sehemu, ukiwa kwanza ninavyojua mimi, ukiwa kazini simu ya nini? Wewe uko kazini, unatafuta maokoto, unapigiwa simu, alafu simu yenyewe unakuta ile kipapa tu au kidampula tu, anataka la kula. Sasa bora usogeze simu pembeni, unafanya shughuli zako. Simu muhimu kwenye kazi, baba, mama, wife, unapokea. Lakini simu zingine za mjini hizi unaachana nazo. Ukimaliza kazi unachukua unamtafuta, sio kwa ubaya. Lakini wewe unaandika mziki, niko klabu hapa nakusubiri baby, nakuja.
Wengi
Unaandika mziki, simu, oya, Henken ziko na Hennessy, ah nakuja kidimbwi. Unaandika mziki, ah huwezi kuchora mziki mzuri babu.
wengi wamezungumza ama wametoa maoni kwamba Marioo sasa hivi kwenye game kama ameyumba hivi baada ya kuingiza mahusiano na mziki.
Ni kweli. Hayo maoni yako sahihi kabisa. Fact, mashabiki wako Baba Levo alishaongea toka kipindi kile. Mwamba huko tunakokupeleka huko tunakupa miezi 6 tu.
Mambo ya mapenzi na mziki.
Na bila Away ya Harmonize, yule angeimba nyimbo zake zile zile. Na sasa hivi Chino alivyotoka. I say, nimeona show yake juzi ya Kidimbwi yule. I say, Marioo, fanya umalizane na Chino.
Malizana jana. Chino kuomba msamaha jana, hujaona? Kaka anamwaga machozi.
Narudia tena, Marioo afanye amrudishe Chino. Kumalizana, mnaweza mkamalizana, lakini bado kila mmoja moyoni mwake ana hiyo iko ni kitu kibaya sana. Chino sasa hivi ana hit na trend kuliko hata Marioo. Nimeona show ya Marioo pale, wale madensa, wale sio madensa wale. Mimi mwenyewe najua kucheza, bwana angenichukua mimi nikaenda kucheza pale. Show imelala, show haina miamko. Wewe wale wajomba mwanangu wanajua kudance. Chino na zile chafu zake nne zile. Oya, wale jamaa wanajua kucheza ndugu yangu. Oya, wale jamaa wanajua kucheza tena.
Chafu hizo.
Mose Iyobo na watu wake wote mara nne ndio wanaingia kwa wale jamaa, kwa wale madogo. Wale madogo babu viungo vyao utasema labda havina mifupa. Nimeona show ya Marioo. Marioo muombe samahani Chino, na kama mmemalizana basi kazi iendelee. Tofauti na hapo. Ding'ano naongea hapa. Tofauti na hapo, huu mwaka mpaka unaisha, Chino atakuwa yani Chino atakuwa amemzalagaza vibaya kabisa Marioo. Na naamini huu mwaka Chino atakuwa mwaka wake wa mafanikio sana huu mwaka. Kwa sababu gani? Marioo ameshindwa kufunga hichi. Wanaume tumewekewa hii. Hii kukaa na kitu. Hata kama unaumia, kaeni chini myamalize. Marioo alikuwa anakuja vizuri, na Marioo mziki aliyokuja kumchanganyia Chino, yani Chino alikuja kumpa vitu kidogo Marioo, Marioo akawa anachachuka kama nakumbuka mara ya mwisho. Ana mapiano makali makali. Unajua zile Chino ana nini ile? Marioo alikuwa naogopa. Achangamke, ndio nyimbo zake hizo. Lakini Chino akamwambia bro, mziki sasa hivi unabadilika. Mziki wa klabu ni kudance na kucheza. Mimi najua kudance. Lazima tucheze, lazima tuimbe ngoma za kuchezeka. Hizi ngoma za kulalalala hizi hatuwezi kupiga show club. Lazima tupige magoma yale. Club wananyolomboka. Umeelewa sijui? Magoma Chino wana alivyoingia kwenye mikono ya Marioo kwa baada tubadilishe mziki, fursa mziki sasa hivi huko huko. Haya mambo ya kulialia haya akina Ben Pol wameshapotea, walikuwa wanataka kubadilika. Alani mbili lazima badilike. Unachanganya mziki. Sasa wewe unaimba tu unalalamika tu kila siku, unalalamika tu kila siku. Sasa hivi mapenzi ndio yamemharibu kabisa. Kwa hiyo mafansi wachokizungumza wako sahihi na waunga mkono. Umenyelewa? Marioo hamka. Juzi nimeona mwandishi mmoja hivi anamwambia Marioo kwamba kama inawezekana muangalie mwenzako Harmonize. Kila siku mapenzi yeye ndo ambaye kila siku anayo.
Lakini umemwona na drop kwenye muziki? Kwa sababu anajua mapenzi yana nafasi yake, nikiwa studio nataka nifanye kitu gani. Sasa Marioo toka aingie kwenye ile familia amejikuta anaimba vitu ambavyo havipo. Chukua hicho. Kwa hiyo angeacha kwanza mapenzi ya Dapao pembeni ili akiwa kazini afanye kazi. Wale wale ndo wamemfanya Marioo ukaribu wake na Mbosso upotee. Wale wale wamefanya Marioo ukaribu wake na Abby Chams upotee. Wale wale Chino wana wana na chafu zake wameondoka kwa sababu ya wale wale. Wewe unajua swala hilo? Hapa katikati hapa kuna upepo tu. Hapa, lakini pointi ya msingi chukua hicho. Kuna kidudu mtu. Kwa hiyo Marioo abaki nyuma ajiulize. Bila Chino Marioo anapepea kama alivyopepea. Mimi ninaongea kwa akili nyingi sana. Marioo kama mmemaliza na Chino basi kila kwenye show yako Chino awepo. Hapo kidogo utakuwa upepo umeupunguza.
Kwa hiyo Marioo amefunikwa na Harmonize kwenye hii ngoma yao.
Marioo tu akimshirikisha tajiri, Marioo anapigwa KO.
Kapigwa KO.
Hata naogopa. Naogopa ngoma imekuwa kubwa kwa sababu ya Harmonize.
We.
Away ngoma imekuwa kubwa fungua mwaka kwa sababu ya Harmonize. Chupa ya Away kali ni Harmonize. Issue ni kwamba watu wamemiss Harmonize, sio Marioo.
We.
Yaani mtu ni chwa. Hata mimi chwa napeleka mbele na mangala mwamba. Mimi sielewi huku.
Kwa hiyo hii ngoma bila Harmonize isingeenda hii.
Nimekuambia hivi, sio ngoma bila Harmonize. Sasa hivi Bongo Flava ni Harmonize. Ukitaka ngoma yako iende viral, mshirikishe Tembo.
Ah bwana wewe.
Kuchana hivyo. Kuna wasanii kibao wametoa ngoma hapa katikati. Kuna ngoma ile Shiba.
Kwa hiyo mwanamuziki bila kumshirikisha Harmonize ngoma yako haiendi.
Faulu.
Huwezi kufaulu kabisa.
Kwa jinsi hali ya upepo ilivyo sasa hivi. Labda baadaye. Lakini kwa jinsi hali ya upepo ilivyo sasa hivi, bila Harmonize muziki hauwezi kusogea.
Bila Harmonize muziki unadunda tu.
Huwezi kusogea. Sio naimba imba vimba nyimbo chwala hapa, kwani Marioo mpaka
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya wanataka zamishe meli. Oe bana, ukitaka vitu vizuri kufuatilia mambo yote yanayotokea kwenye habari katika nchi yetu, lakini pia kwenye mziki na sehemu zingine tofauti tofauti, basi usiache kufuatilia PTV. Hapo unapata kila kitu, unapata burudani, unapata wasanii wakali kama sisi hapa, au sio? Yeah, usiache kusubscribe na kuifuatilia PTV baby. Sambo.